Naam, uhali gani ndugu mfuatiliaji wa michezo na burudani ndani ya Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa mwingine tena tukikuletea yale matukio muhimu ya kisoka ambayo yanaendelea kujiri kila siku hapa ndani ya viunga vya Tanzania. Sasa kwa siku ya leo tumekuletea habari ambayo tumeweza kuipokea mikononi mwetu, nasi kama ilivyokuwa majukumu yetu kukuletea wewe ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa michezo na burudani. Na kabla sijaendelea, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari zote nyeti na muhimu zinazozidi kuvuma na kuendelea kuhusiana na michezo pamoja na burudani. Kuna sakata kubwa linalomhusisha kocha mkuu wa timu ya Yanga Miguel Gamondi, haswa kwa kipindi hiki kigumu ambacho timu ya Young Africans imeweza kupitia baada ya Yanga kuweza kupoteza michezo yake mfululizo miwili. Hii imepelekea mtafaruko pamoja na mvurugano mkubwa miongoni mwa wadau pamoja na viongozi wa Young Africans, ikapelekea mpaka uvumi wa taarifa za kocha Gamondi kuweza kutimuliwa klabuni hapo Young Africans. Bado kuna wengi hawaamini katika haya ambayo yanaendelea, huenda kutokana na vile ambavyo wameona Gamondi alikuwa akifanya vizuri katika michezo iliyopita, lakini wanadai siku zote binadamu tulivu huwa wanatazama pale ambapo unakuwa na makosa ndipo wanakuadhibu hapo, na hii ndio imetokea kwa kocha Gamondi. Sasa kocha Gamondi ameweza kuongea mengi na kuweka wazi masuala tofauti tofauti ambayo yamepelekea Young Africans kama kuzorota kwa kipindi hiki kifupi. Hii yote inatokana na mifumo na namna ambavyo wachezaji huwa wanabadilika badilika, kwa sababu wachezaji kumbukwe nao pia ni binadamu, wana stress na wana mambo mengi. Lakini licha ya hivyo pia amedai factors nyingine au sababu nyingine ambazo zimefanya hata Yanga kupoteza ni hata namna ya mazingira ya uwanja ambao walikuwa wakiutumia. Wachezaji wengi wamelalamikia kuhusiana na swala hili la uwanja. Unajua kila mmoja anakuwa na kitu chake ambacho amekizoea. Unapokuwa unafanya kitu ambacho hujakizoea, itakubidi uchukue muda ili kupata mazoea na kile kitu. Hiki ndio ambacho kimeweza kuwa cost timu ya Young Africans, ndio maana wakaweza kufungwa. Na sababu hiyo baadhi ya wadau wengine wameonekana kuipinga vikali na kusema kwamba hiyo sio sababu iliyowapelekea wao kuweza kufungwa. Inabidi wakubaliane tu na ukweli kwamba kiwango sasa hivi kwa siku mbili hizi kimeshuka, inabidi wapambane zaidi.